Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, wazo la Samarian ilitokana na jamii inayotuzunguka. Kwanza niseme ofisi za Samarian ziko pale Mwenge karibu, hasa ziko Soweto karibu na uwanja wa shule ya Mwenge. Lakini tukiwa pale tulijikuta jamii inayotuzunguka kuna watu ambao wanasaulika, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wengi mnawaita watoto wa mitaani. Nilijikuta wale watoto muda mwingi wanashinda pale uwanjani, wamelala pale bila kujua mchana wao unaishi, yani unaishaje. Hawana chakula, hawana nini, walibaki kukaa pale, lakini kiu ilipobana walikuja kwetu kuomba hata chochote tuwape. Kutoka pale ndio tuluiwiwa kuona kuna umuhimu wa kusaidia hawa watoto na wengine katika jamii yetu, watu walio kwenye makundi yaliyosaulika. Hawa watoto walio katika mazingira magumu wametoka katika jamii zetu, lakini mtaa umewajenga kuwa katika namna fulani. Kwa kuwa ni watu hawana uhakika na maisha, ina maana nyakati zingine unakuta wamejikuta kuingia katika tabia fulani, aidha udokozi, wizi, ili waweze kukidhi hitaji lao la kila siku, iwe ni chakula, malazi na vile. Kwa hivyo ninaposema changamoto, naweza nikasema changamoto kubwa iliyopo ni namna la kuweza kuwabadilisha. Ila nimshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa hatua kubwa. Kwa kuwa hivi tunavyoongea tuna watoto zaidi ya watatu wameweza kuonyesha kubadilika kitabia, kimaadili na kuweza hata kufikia kujitegemea na kuweza kupanga katika jamii zetu tunamoishi. Niseme kwa sasa jamii bado haijaonyesha msaada mkubwa kwa kuwa bado wengine hawana imani kama kweli hili hali inawezekana, lakini jamii baadhi ya wachache wameweza kuanza kutuelewa na kuweza hata kuleta misaada mbalimbali ambayo tunaelekeza moja kwa moja kwa hawa watoto. Kwa kuwa tunaelewa hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, changamoto yao kubwa ni kula kwao, kuvaa kwao na kulala kwao. Kwa hivyo tumekuwa na baadhi ya wachache katika jamii zetu ambao wanafika kwetu na kutuletea hata vyakula. Sisi kama hasasi bado hatujawa na nyenzo kubwa za kuweza kuwa na msaada mkubwa, lakini kidogo tulicho nacho ndicho tunachojinyima na kusaidia hawa watoto kupata mlo angalau hata mmoja kwa kila siku na hata kuweza kuprovide au kuwapatia nguo. Hasa jamii kwa kuiambia kwamba mtaa hauna mtoto. Hawa watoto ni watoto kati ya jamii zetu, ni watoto wa ndugu, dada, shangazi vile vile, na ni watoto kama watoto tunaoishi nao manyumbani. Pengine kwa kuwa tunaona wako kwenye yale mazingira, tunajihisi kwamba wameshuka hadhi ya kuwa kama watoto tulio nao manyumbani, lakini kiuhalisia ni watoto ambao kwanza ni watoto ambao wako friendly, yani ni watoto ambao wana urafiki. So long as ni wewe huwajengee ule hali ya kujiamini na kuonyesha ukaribu kwao, hapo bila shaka mnajikuta kwamba mnachangamana na kuwa kitu kimoja kama watoto wengine tulio nao manyumbani. Bado ingawa tunashirikiana nao, lakini bado hawajaonyesha utambuzi wa hawa watoto, kwa kuwa tunajikuta changamoto ni kwamba hawa watoto wanapokuwa mitahani, inapotokea hali pengine viongozi wetu wanavyo zoom, aidha wanavyofika katika jiji letu la Mbeya, tunajikuta kwamba hawa watoto wanawaswaga, yani nisema wanawaswaga, wanawakamata mitahani na kuwaweka ndani, ile tu kuhakikisha usalama upo. Lakini niseme sio kwamba serikali inatuonyesha msaada mkubwa kupitia hawa watoto, ila tungewaasa sana wajitahidi tuweze kushikamana mikono nao, tuone ni kwa namna gani mitaa yetu, miji yetu inaweza ikawa salama zaidi, sio tu kwa kuwakamata na kuwatia ndani, mbali ni tuangalie ni kwa namna zipi ambazo tunaweza tukawasaidia hawa watoto hata kuweza kupata elimu au hata kuweza kupata sehemu sahihi pa kuwatunza, ili iwe rahisi kuwafikia wote kwa ujumla.